Are we done? Kwa majina naitwa Kimtai Kirui, natoka Center Against Torture. Tuko hapa leo kwa sababu ya malilio ya wanabiashara katika mji wa Eldoret, hasa wanabiashara ambaye wana deal na mambo ya mobile phones na the accessories kama back covers, charging systems and whatever, hiyo vitu yote. Mpaka kuna watu ambaye wanahusika na mambo ya television sets, fridges, hoovers, ambaye police katika eneo la Eldoret Police Station ikiongozwa na OCS Bwana James Lenaso wamekuwa kipaumbele kuextort the businessmen. Mara mingi hao wanabiashara wanaenda wanakamatiwa, wanakamatwa, wanafanywa raid the entire shop, shop mzima inafanywa raid, inachukuliwa kila kitu kutoka masimu ya wateja ambayo wanatengenezea wateja mpaka masimu mpya, hoovers, water dispensers ambayo inapatikana katika hizo maduka, kisha wanaletwa katika police station. Kufika police station wanaitishwa up to 500,000 cash bail ama wastakiwe. Sasa wana negotiate mpaka inafika pengine 100,000, wanapewa cash bail. Some of these cash bails ina date back to last year January, last year mwezi wa tano, mpaka leo hajarudishwa na hawajapelekwa kotini. Leo tumekuwa katika ofisi za IPOA, tumeandika barua katika IPOA na barua yenyewe iko hapa, tukiomba IPOA ianze inquiry file dhidi ya OCS wa Eldoret Police Station. Kuna kampuni ya M-Kopa ambaye imekuwa ikipatia their clients masimu. Our clients wanapoteza those phones. Those phones get lost. Either mtu anaenda flash or whatever it is. So police wamekuwa wakitumika kwenda ku raid these shops kwa kisingizio ya kwamba simu za M-Kopa zinatafutwa. So ile kitu tunauliza ni ya kwamba that is a private contract kati ya client ya M-Kopa na M-Kopa ambaye amepewa simu aenda aitumie na analipia kila mwezi wa mwezi. So police wanafika siku gani ama inafika siku gani wanaenda kuraid maduka ya watu bila kuwa complainant? It should not be M-Kopa wakienda kuraid maduka za watu ama polisi wakitumia M-Kopa kwenda kuraid maduka ya watu, because hiyo ni a specific complaint ya mtu mmoja amepotea simu. So there is no day M-Kopa wana complain because hii hawakupoteza simu, this an individual amepoteza simu. So that's why tumewauliza Independent Policing Oversight Authority waanze an inquiry report to that effect. Number two, tumeuliza police tena wafanye uchunguzi na IPOA wafanye uchunguzi mambo ya cash bills katika Uasin Gishu Police Station ya Eldoret, kwa sababu OCS amekuwa akipeana cash bills ambaye watu hawarudishiwi na zinapotelea. So we want to know those kind of books. Jambo la tatu ni ya kwamba huyu OCS amekaa Eldoret kwa muda mrefu sana. Amekuwa Kiambaa kama officer, amekuwa Langas Police Station kama officer, amekuwa hapa kama deputy OCS hapa Eldoret, kisha karudi kuwa OCS. Amekuwa Baharini Police Station, that is in Turbo Sub County, amekuwa Kabiemit, that is in Turbo Sub County, amekuwa Jua Kali. So huyu ni officer amezunguka hapa kwa muda mrefu. Ni nini anatafuta hapa Uasin Gishu? Ni nini imefanya huyu jamaa atolewe Uasin Gishu? Kisha anapigia watu kifua ya kwamba mimi ako na protection. Kama kuna jina ambayo imeharibiwa Kenya hii kubwa sana ya polisi ni ya huyu ndugu wetu DIG Lagat. Kila mtu anataka kufanya maovu katika polisi, awe ni fraudster, awe ni criminal, awe nini, wanatumia jina ya huyu officer. So this officer ambaye ni Chief Inspector James Lenaso amekuwa akitumia jina ya DIG vibaya. So we are calling and we are condemning this kind of behavior of name dropping. Unatumia jina ya rais vibaya, unatumia jina ya mkubwa vibaya for your own personal gain. So we've written that letter to IPOA, tumecopy to the ODPP, and next week tuna have another letter ambayo inaenda kwa IG. We want to create a safe environment for our businessmen in Eldoret. Conducive environment for the businessmen. Mambo ya kucriminalize enterprise should stop. OCS amekuwa na mazoea, akiona a youth akitembea na bag, anasimamisha hiyo youth, anatoa kila kitu katika hiyo bag. Kama ako na simu Anaitisha simu na kama una receipt hiyo anakupeleka station. Sasa amefanya ya kwamba ukiwa na simu you are a criminal because hauna receipt. Kufika pale anakuisha cash bail. Kama una cash bail anakupeleka kotini na miscellaneous. Na naomba 14 days ama 21 days. Kama huyu jamaa huyu ameshtakiwa na simu yake. Amekamatwa na simu yake, ataeleza. Kisha akapelekwa kotini na wanaenda kuomba miscellaneous na ni property yake. Anastakiwa kuwa na handling stolen property ambayo ni yake. So we are requesting IPOA. We are requesting County Commander. We are requesting the OCPD. We are requesting the IG. Wachunguze Naso na atolewa hapa. Two, wa protect these business persons. Because mtu anatumia mamlaka yake kukandamiza wanabiashara. Ukiuliza mtu 100,000, 200,000, kisha unabeba kila kitu kwa duka yake. Ati kwa sababu unatafuta simu moja ya client, unaenda kubeba the entire shop. That is uncalled for. That is very, very unlawful. So tumepeana also notice ya 10 days from then tunakuja peana notice ya maandamano ambaye ina compromise of all businessmen apart from hao watu wa nini wa technicians.
Mechanics.
We have also mechanics who are undergoing the same thing kwa huyu jamaa. Makanika akionekana gari hivi anaambiwa hii gari wapi nini wapi, yani wanakamata wanaleta hapa, then they demand for logbooks, they demand for so many things.
Taxi drivers the same.
So, taxi drivers the same thing. So that is the position. So wacha hii jamaa yangu aendeleze.
Simu za wizi ambazo zimepatikana kwa hizo premises.
Kama kuna simu ya wizi, we have no issue. Polisi wafanye uchunguzi yao, mtu akamatwe na apeleke kotini. We have no issues. What we have an issue is ya kwamba mtu anapatikana na simu ambaye ni ya mteja wake, simu ambaye ni mpya, bado mtu anakustaki na simu zako, your own property ambayo unauza kwa duka. We have no issue na ile ya wizi. Ya wizi we have no issue. All the phones ambayo huyu jamaa anastaki hao watu sio steam, sio wanasema anapatikana handling stolen property.
Yenye ina complainant.
Haina complainant. No complainant. Ukiuliza who is complaining, anasema ni state.
No complaint.
But a state cannot complain over a phone ambaye si yake. Hakuna police station iko na simu. Simu ni yangu. So when I go and make a complaint in the police, obvious it is a republic. Me as a witness. So you find here, complainant ni OCS. Anasema hii simu ulipata namna gani? Hii simu ni ya wizi. That is not how it's supposed to be. There must be a complainant. Na kama ni raids, it must be targeted. What do you want? Si pombe tunaenda fanya tuna raid, unasema kuna pombe imekuwa mingi hapa. This is property. Hii ni property ya mtu. Huwezi ingia duka ya mtu na unasema hii vitu ni ya wizi yote, una condemn the entire shop. No. You don't condemn duka ya mtu. Unabeba kila kitu kwa duka. Kisha unaambia leta cash bill. Kisha unaambia sijui twende kotini miscellaneous.
Baadaye vitu zinadisappear.
Kisha unasema ati naenda kwa forensic. Forensic inachukua 6 months.
Vitu zinapotelea station.
That is sabotage. These phones again, kama ni ya wizi, mbona asitaki mtu na wizi ya kwamba you are a thief? Hizo simu hazirudishwi na urudishwi cash bail na ustakiwi. So yaeleze. Alafu tamalizia.
Kwa majina naitwa Dennis Ombaka. Mi pia nimekuwa culprit wa hii maneno ya victim wa hii maneno ya Bwana Lenaso. It was on 29th September 2024 alinishika. Nilikuwa kwa street hapo town, nilikuwa naenda game Kipchoge. So akanishika na simu zangu mbili na nilikuwa na beshte yangu pia, kaa tumengoja wenzetu twende game. So huyu akafika na motorbike akaniamrisha nilale chini. So sikuwa namjua kama OCS ama nani. Hiyo ndio ilikuwa first time yangu na yeye kupatana naye. Akaniambia nilale chini. So ni mimi nililala chini. Akachukua hiyo bag nilikuwa nimebeba my uniforms, nyingine ilikuwa na ni ya mpira. Wakamwaga chini hizo vitu wakaperuse. So wakapata tu simu zenye nilikuwa nazo mbili mulika na Smartphone yangu na hiyo ya beshte yangu mwenye aliona nimelalishwa chini akatoroka. So zikakuwa simu tatu. So akaitisha gari tukaenda mpaka police station. Kufika police station tukakaa, kufika afternoon hours akademand 100,000 za cash bail. So sikuwa na hiyo pesa. So tukalala. Kufika morning akaniuliza kama nime raise hiyo pesa, nikasema sina hiyo pesa. So mimi nikamwambia aniandikia 10K, akakataa. So akanipeleka kotini. So kufika kotini wakasema nikuwe detained for 21 days wakifanyanga uchunguzi. So na ninyimwe bond ama cash bail. So lawyer akakataa hiyo maneno, so nikapewa cash bail ya 30,000. So nikatoka 21 days ikaisha, tukarudi kotini. IO akaomba koti another 7 days ati file bado iko kwa DPP. So magistrate akakata hiyo maneno na lawyer wakatupa hiyo kesi. So tukaambiwa, koti ikasema nirudishiwe vitu zangu na mimi niende nifanye job yangu. So nikaenda kwa ofisi yake, akakataa, akaniambia nikuje na court order. So nikarudi kotini nikaandikiwa court order. Si nikamrejesha, akakataa, akaniambia lazima verify, of which nikamwachia for 3 days. Nikarudi huko akanipea vitu zangu. So beef ikatokea hapo. So anyway yenye tunapatana na Bwana Lenaso ni kunipoint tu, hata ananiambia lazima niameita hao, ananiita mimi ni mwizi. So life yangu naona nimekuwa threatened for long, kutoka hiyo wakati mpaka saa hizi imekuwa ni beef kabisa, sababu nilikataa kumpea hiyo 100,000 yenye alidemand kwangu. So nikaenda kotini nikatoka hivyo, so inamuumanga sana, so ananiitanga mwizi. So mi sijui nimeibia nani mwenye angenipeleka kotini amlete kotini aseme wewe huyu ashai kuibia nini. So mi naomba tu uchunguzi ifanywe, hata kama ni jamaa kupigwa transfer atoke hapa, na anajipiga kifua ati yako sijui na magodfather huko juu, haizitoka hapa, atakaa hapa 6 years. Hivyo ndio yeye mwenyewe anasema.
Umesema nani?
Ni hayo tu.
Umesema jina nani?
Sawa. Sawa. So kwa majina ni Maxwell Kipkoech. Mimi ni mwanabiashara hapa hivi. Na juzi siku mbili before Friday, Easter Friday, askari watatu walikuja kwa duka yangu. Wakakuja wakaingia hata bila notification. Kuingia ndani wakakuja wakaanza kuransack duka wakisema ati wanakuja kufanya msako. Kuingia ndani wakachukua masimu zenye zilikuwa hapo za clients wangu, wale wenye nilikuwa nawatengenezea na zile zenye nauza kwa display. Wakazibeba wakaleta station na wakachukua mfanyikazi mwenye alikuwa pale hivi. Kufika station wakaanza kunisumbua wakisema ati wanataka kuweka mfanyikazi on Friday, which was a weekend. Nini, Good Friday, which was a holiday, which means angekaa hadi Tuesday akiwa ndani ya cell. So tukauliza sasa tutafanyaje hapa hivi na hizi vitu zote ziko na wenyewe. Wakasema the only thing ile itafanya ni tutoe 20,000 ndo waachilie huu mfanyikazi wangu. Ikakuwa ni kama tuna negotiate mpaka wakakubali less than 10,000 ile yenye tulikuwa nayo. Wakachukua hiyo wakaachilia msichana. Wakaniambia tena kama nikitaka mali yangu niende tena nitafute 15,000 ingine nikuje niende nirudishe zile vitu za wateja wangu.
Nasema za wateja.
Na masimu zilikuwa za wateja na I was ready to prove with each individual client. Mimi nikaona hao watu walikuwa na target kuni extort because nili explain everything, I had receipts, I had logs ya kuonesha hizi vitu ni za clients, eh? But wanachukua randomly tu, wanakupeleka pale hivi, wanakuharass, watakuweka cell, watakupeleka kotini, eh? And because of that fear inabidi tunatoa pesa kama hongo. So mimi swali langu imekuwa ni
Rudi la nyuma. Ile 100,000.
ile 100,000 and this, na hii nimekuja nimeona ni kitu ni kama imekuwa mazoea, it has been a pattern because ni kama sasa imekuwa mazoea, ukitoa pesa unakuwa targeted again.
Because these are two times. There's a time nilitoa over 100,000 kama cash bail for the same same scenario, na hakuna na sikupelekwa kotini, eh?
2024. Sijairudishwa pesa.
Sijairudishiwa pesa, eh? Mpaka anauliza, kwani hii siku hizi mtu ananunua freedom hii Eldoret hii? Yani you are arrested on trumped up charges, alafu you buy your freedom tena, eh? Aya, most of those masimu zenye zilienda pale hivi mingi zilipotea because clients wengine walienda kufuatilia independently, wakapata simu zingine zimepatikana huko Busia, Malaba, eh? Mpaka tunashangaa, kwani is there any other business that the police are doing apart from policing, eh? So mimi kilio changu kabisa ni haki itendeke, eh? Mimi kama mwanabiashara I feel obliged kukuja kutoa malalamishi yangu mbele ya ofisi zote za serikali kama IPOA, eh? The county commander atuangalilie hii maneno, akuje akae na sisi wanabiashara, atueleze what type of policy is this that has been created hapa hivi Eldoret, eh? Mimi sasa nimepoteza zaidi ya stock ya zaidi ya karibu 300,000, eh? Juzi nimepatiwa pesa ya Nyota, nikasema wacha niingize hata kwa investment yangu kidogo nione vile iko. Within days nimepoteza that amount, eh? So I feel aggrieved kabisa kama this is the way the same government that is supposed to protect us ndio inatukandamiza, eh? Hizi niko na mpaka receipts ya hizo cash bail zote. I have dates and time ya hizo vitu zote. I have logs ya hii jambo ilifanyika last year na kuna yenye imefanyika huu mwezi tu, wiki moja hata ijapita, eh?
Which year?
Juzi tu last week, eh? So I really feel aggrieved, na ningependa kuomba shirika za serikali zijaribu kuangalia hii station ya Eldoret hii, mbona inaendeshwa hivi vile inaendeshwa, eh? We need to see heads rolling, eh? Hatutakubali watumie jina za wakubwa huko hivi, mtu akijipiga kifua that ako na godfathers, eh? Because hii malalamishi si mara ya kwanza, tumelalamika since 2025. Mara ya kwanza wakati kesi ya wafanyikazi yangu walichukuliwa, hakuna mtu yote amepelekwa kotini. So hii pesa yenye inabaki huko hivi inabaki ni ya nani? Ni ya serikali? Ni ya individual? Ama kuna watu huko hivi kwa mamlaka wenye wanachukua hii pesa? So we are calling upon the IG na wadogo wake wafuatilie hii maneno kabisa, tujue ukweli uko wapi. Mimi siwezi umia kama mwanabiashara na I pay licenses, I'm an obedient citizen, I'm a law abiding citizen, eh? Alafu nikuje nikandamizwe hivyo. Mi ningeomba tu vitu zangu zirudishwe zote na pesa yangu irudishwe.
Pesa alafu ni summarize.
My name's Protas Namsenda Okech na mi mfanyabiashara wa Uasin Gishu. I'm a transporter at the same time I deal with electronics. But for the last 6 months we've been having a hard time kwa sababu tuko hapa na OCS ambaye anaitwa Mr. Lenaso. Ni mtu amekuwa afanyi kazi tena ya polisi tena, ni kama amekuja kujitajirisha na mifuko ya wafanyikazi. Mimi nikiwa hapa tarehe 13 ya mwezi wa pili nilishikwa, na nilishikwa kwa kupelekea mtu kitu police station ambaye ilikuwa ni kitu kama jacket. Gari yake ameshika ameweka hapo, nikaendea nikapelekea jacket. Kufika hapo akaniambia niwekwe ndani. Mi nikawekwa ndani, nikakaa hapo for 3 days, then nikapelekwa kotini na miscellaneous again the same same way. After hapo nikapelekwa prison, nikakaa prison for over 14 days. Ya kurudi hivi station nikamwambia nirudishie wallet, nilikuwa nimewacha wallet na some IDs. Akaniambia vitu ya wizi siwezi kurudishia. Nikamwambia ID pia ni ya wizi. Nikashindwa which kind of an OCS is here, because sisi tuna expect atuchunge sisi, si akuje kututerrorize. And as we speak, hapa kuna wanabiashara wengi sana wamedhulumiwa. Mimi nimekaa ndani 14 days na bado saizi akinikuta anywhere anani threaten every time, akiniona tu ni threats. So ananiambia there's nothing I can do kwa hii station, na akaniambia even if nikienda wapi bado atakuwa hapa, na amesema yeye mwenyewe he has the powers Kukaa hapa more than 6 years.
Aje threats aje?
Sasa sisi tunashindwa, kwani ye kama OCS ndiye ana decide time yenye atakaa hapa. So mimi na wenzangu tuna feel maisha yetu hatarini. Hata saizi venye tuko hapa tujui penye tutalala, tutalala wapi? Juu sasa saizi uko hapa ujui utaambiwa nini. Vitu zako akikuta simu kuwa nayo kwa mfuko, lete receipt. Unashindwa simu na nilinunua nitembeange na receipt. So mimi nilikuwa naomba authorities zetu,
Hiyo vitu ilikuwa na hiyo ni ya kwenu, sema ilikuwa kwenu.
vitu ni za kwangu, vitu ni za kwangu, yeah?
Sema tu vizuri.
Vitu ni za kwangu,
Sema those items were for, sema vile ilikuwa hiyo vitu ya nyumbani kwenu.
lakini kitu yenye iko hapa, security agencies zetu tunashukuru mnafanya kazi mzuri. Eldoret is very safe, but kwa biashara sasa na yule naso imekuwa sasa ni kama ni makosa kuishi Kenya yako. So sisi tunajiuliza, there are those people wenye wanajua who are doing these dirty businesses, they are not following up, but when it comes to us, sisi ndio tunakuwa victimized, and this is our country. We are calling upon the security agencies, mutusaidie, because we are human beings. As for me, I'm traumatized, yeah, because I don't know where this guy will meet me again. Juu anaweza nikuta hata kwa njia na nipige risasi. Kama it's a station, police station, na kuja kuripoti naambiwa there's nothing na siwezi saidika hapa. And expect nisaidiwe kwa mikono ya nani? Na mimi nimekuja kumake report yangu. Hata mtu akikosa ako na right pia kukuja kufanya nini? Kuripoti. Yeah. Ni kwa hayo tu kwa leo.
Nani mwingine?
Acha ni
Kwenda summarize, eh? Ama ongea, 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 ongea.
kuna mwenye anataka kuongea ama ni summarize?
Bado.
Ni summarize.
Ongea jamaa. Ongea.
Kwa majina naitwa Benson Juma. Mimi ni mwanaharakati, nafanya kazi na shirika linalojiita, nafanya kazi na shirika la Eldoret Social Justice Center, na leo tumekuja hapa in solidarity na hawa wafanyabiashara. Vile mnavyoona ni vijana ambao wanang'ang'ana, wanajikaza kufanya biashara na wanafanya biashara halali. Kwanza, for clarity, hatujakuja hapa kutetea wizi, hatujakuja hapa leo kutetea illegalities, lakini tumekuja hapa kuzungumza dhidi ya ugandamizaji wa haki, kwa sababu haiwezekani OCS aweaponize ofisi yake kudhulumu wafanyabiashara. And I want to make it very clear. There is no way an OCS anaweza enda kwa biashara ya mtu, you storm a private premises, unaingia, unafanya raid, unabeba the entire stock ya mtu, unaleta police station, unamparade, unaita media, unasema hawa ni criminals. At the end of the day, huyu mtu hapeleki kotini, anakuwa demanded na atoe shilingi nusu milioni, wana negotiate, inafika shilingi 100,000, anaandikiwa cash bail. Tangu 2025 hadi wa leo mwezi wa 4, mtu aliweka cash bail ya shilingi 100,000. Kwanza alikuwa profiled as a criminal, pili alikuwa paraded, stock yake ya biashara ya entire shop ilichukuliwa, hapelekwi kotini, pesa yake ya bond harudishiwi. Sisi tunataka kuuliza hiyo ni policing aina gani? Na hii cash bail si iko na policy? Mtu akitoa cash bail polisi, hiyo cash bail inafaa kumsimamia for how long? Hiyo ni maswali ambayo tunajiuliza. Pili, it is unfair and of course criminal for a police officer to criminalize a business enterprise ya watu ambao wanafanya kazi halali. Hawa vijana wako na mashops ambazo ziko licensed, wanalipa tax, wanalipa ushuru na wanafanya kazi yao within the legal framework ya serikali. Hawa vijana wako entitled for security na protection na serikali, lakini haiwezekani kazi yao inakuwa criminalized, then inatumika, inakuwa twisted and then inakuwa sasa inakuwa ni extortion racket. Because what is happening in this pattern, tumeidentify ya kwamba what is happening, the OCS is just but manipulating policing to an extortion racket. For instance, kuna jamaa anasema alishikwa juzi hapa na polisi, wakaingia kwa duka yake, wakachukua masimu, wakaleta polisi, wakashika mfanyikazi wake, na hata baada ya kulipa cash bail bado anapigiwa simu, anaambiwa sasa ndio upate simu zako, tafuta elfu ingine 20. Sisi tunauliza hiyo ni sheria gani? Hiyo ni sheria gani? Under which provisions? So sisi tunataka kuomba serikali na taasisi ambazo zinahusika, IPOA, Internal Affairs Unit, sisi tumeandika barua leo, tumepeleka IPOA, tumecopy County Police Commandant, tumecopy Ombudsman, tunaomba CI James Lenaso Afunguliwe inquiry tuweze kujua interest ya Lenaso kwa wafanyabiashara hapa Uasin Gishu ni nini, kwa sababu it is very interesting. Lenaso is the patron of goons in this town. Goons wako na haki ya kupiga watu, kuextort pesa, kudhulumu watu na wasistakiwe. Na kama kuna kesi against goons, they are invisible. In fact, yeye ndiye anaambia watu hawa watu hawako, and yet they are always together. Lakini wafanyikazi ambao wanafanya biashara zao halali wanakuwa criminalized. Sasa sisi tunataka kuuliza huyu Lenaso huwa ana protect interest gani, and is he really a police officer ama ako na agenda ingine tofauti? Kwa sababu the way this man has been operating in Uasin Gishu County, if this is going to be the precedence even as we approach 2027, then Uasin Gishu County is in danger. Is in danger because criminals wako na upper hand ya kufanya mambo mbofu mbofu. Goons wanapiga watu, wakikuja kushtakiwa hapa hakuna mali wanapelekwa. Kuna town manager hapa alipigwa, alikuwa harass mchana. ODPP akatoa directive hao watu wakamatwe wasitakiwe. Hadi leo hakuna goon hata mmoja ameshikwa, lakini traders wanashikwa, wanaleta police station, wanakuwa extorted thousands of money. Sisi tunauliza IPOA, raia na wafanyabiashara watadhulumika mpaka lini? Tunaomba IG. Sisi tunajua ya kwamba polisi ni wafanyikazi wa serikali, they are public servants. Hao hawachagui ni wapi wanafaa kuwa wanafanyia kazi. Lenaso ametangaza waziwazi kwamba he is here for 6 years na amesema kwamba yeye ako under protection and is shamelessly, haogopi name dropping. Na sisi tunahisi vibaya sana kwa sababu kama kuna jina ambayo imetumika vibaya sana ni jina ya IG Lagat, na tunaomba taasisi za kiusalama, this nonsense of name dropping in scandals, land grabbing. Saa hii maafisa wanajipiga kifua wakisema tuna protectiwa na DIG Lagat, and we know it is a lie. It is a tactic that is fashioned kuintimidate watu ili watu waogope wakijua hakuna kitu wanaweza kufanyiwa. Tunaomba taasisi za kiusalama uchunguzi ifanywe, CI Lenaso afunguliwe inquiry tuweze kujua huyu Lenaso interest yake Uasin Gishu ni nini na ana protect interest gani, kwa sababu on matters policing this man has miserably failed. Asante.
Kwa majina naitwa Ali Mwangi, mkaazi wa Uasin Gishu, Turbo.
Okay.
Mimi nafanya biashara ndogo, nauza boxers, na kuna siku mara kadhaa, mara mbili tatu nne, OCS amebaki kuniuliza nafanya kazi gani, nafanya biashara gani town. Na kuna siku last week Friday alikuja na officers wake wakuja kunihesabia stock yangu yenye nauza hapo nje kidogo ya boxers zangu kama pieces 50 hivi nilikuwa nimeweka nje za display, alafu nipeleke customer kwenye duka. Akazihesabu zikafika 48, akazirekodi chini, akasema nataka kujua nauza nguo ngapi ngapi kwa siku na survive aje na hizo nguo. Sasa nikashindwa, kwani kuna ile venye mtu anafaa kukua anauza nguo mingi ama nguo kidogo ndio achungwe na serikali ya Kenya. Mimi hata nimekuwa na wasiwasi, nimekuwa na uoga. That's why nilitafuta watu kadhaa hapo wakanisaidia, wakanipeleka hadi kwa hawa na nini wanaharakati wa kusaidia nini huduma za kibinadamu. Ndio nikafika hadi hapa kujiongea, manake niko na uoga, niko na mshtuko wa roho sababu sijajua huyu mtu nasikia anatolewa watu hadi bunduki, akiwa profile ni wezi. Mimi ameniita mwizi, ameniita mkora, ameniita nini, hajanishika na chochote. Hakuna vile kuja ameniaccuse akasema huyu ameniibia, huyu amechukua. Hakuna vile amepeleka hadi kotini. But yeye akitembea ni kusema mimi ni mkora. Wewe unafanya biashara gani hapa? Na ni kama kila mara. Hiyo swali mimi imenikera sababu mimi ni Mkenya, niko na haki ya kufanya kazi mahali popote, niko na haki ya kufanya shughuli yangu mahali popote na sijadhulumu mtu. Sioni haja ya maisha yangu kuwa ya wasiwasi na kudhulumiwa na tume ya yenye ambayo inafaa inichunge. Mimi pande hii hapa Uasin Gishu na jana shangaa ile utumishi kwa wote iko wapi? Sababu sisi wanyonge hatutumiwi, kuna ambao wanatumiwa. Ni hayo tu kwa sasa, asanteni.
So we are summing up. We are summing up by saying we support the thousand of police officers ambayo wanafanya kazi yao na tunawashukuru. We support the Efforts of the county commander, efforts of the DCI, and other security apparatus in this county. We are only calling upon IPOA wafanye kazi yao independently, thoroughly, and we want justice for these business persons. Secondly, ni ya kwamba we want to see goons out of Eldoret town. Goons wamejaa hii town, vile mwenzangu amesema. And all these goons wanatembea na OCS, wanajulikana, wanakuja mpaka ofisi yake. Hata kuna wengine wamesemekana wastakiwe and we are being told they are at large na wako na OCS. Why is he harboring these criminals? We want an environment ambayo ni safe kwa wanabiashara na Wakenya wote. We want an environment ambayo goons hawasumbui watu katika town wakiextort business persons. We want an environment ambayo mwanabiashara anajua akipatikana na crime, kama kweli ana flash simu, ni simu anastakiwa nayo ya kwamba ameflash. Kama ni simu ya wizi amepatikana nayo, ni simu ya wizi amepatikana nayo. Si ni kitu ya kusingiziwa na kuambiwa ulipatikana simu, you handling stolen property, na ilhali hakuna mwenyewe na hiyo simu. Lenaso amesema hawezi toka hii town mpaka make sure amestabilize himself economically. He is saying hapa ukitoka bila kuwa na shamba, bila kuwa na rentals, wewe ni mjinga. So kuna pesa mingi coming out of ethanol, second generation and drugs. Madawa kulevya hapa town inauzwa kama tomatoes na onions. Mbona hajai kamata? Hapa Eldoret ukiripoti simu genuinely ambayo umepotesha haiwezi patikana. Mbona simu ambayo haina complainant lazima wanatafuta mpaka wanaingilia maduka za watu. So IG, we are contemplating a demo. In 10 days from now tunapeana notice kwa huyu OCS and we must do a demo. Sio tafadhali. We cannot have an officer ambaye ametumwa hapa kuna mshahara anakuwa kama bandit terrorizing businessmen. Thank you so much.